Usijali. Take heart. Yeah, tafadhali.
Sasa nikashindwa nitamfanya aje. Hizo maneno hadi haziwezi toka kwa mdomo wangu, ile tu nauliza tu kama nimenyenyekea sana tu kwa Mungu, Mungu tu aweze kunisamehe juu kitu tu yenye nimefanya hadi siwezi jaribu kutaja hapa kwa kamera juu nilikuwa nimefika tu mwisho. Usijali venye nilifanya, lakini nilifanya hivyo tu ndio iwe funzo kwa watu wengine.
Ni kitu labda hata kama ni chini ya kamera, mbele ya kando ya kamera unaweza nielezea ama unaweza fanya nione maybe.
Naweza penda tu tuende ukajionee juu hadi saa hii wako kwa nyumba.
Kwani ni nini kina ngoja?
Pole mama.
Hapana, ndio hawa haki, ndio hawa. Na nilikwambia tu acheni kuniambia hivyo, fungeni hizo midomo zenu hadi hamuna adabu.
Nini hiyo sasa umetuletea?
Hamuna adabu, hamuna adabu. Mnafaa mualikwe Kenya yote muonekane, ndio iwe funzo kwa watu wengine. Hapana, acheni kuniambia hapa niwasamehe, hadi hamuna adabu. Ona tabia yenye unafanya mtu mzee kama wewe, huna adabu, huna akili mzuri.
Mama Joki, Mama Joki, Mama Joki.
Acha kuniambia hivyo.
Ngoja. Mama Joki, mi nataka nikuulize swali. Ni nini kinaendelea hapa kwani?
Si nilikwambia hawa watu wameshikwa hapa na nimewashika hapa wakiwa nimepigiwa simu na neighbor nikiwa kwenye nilikuwa nimekwambia nimeenda kazi, lakini sio kazi nilikuwa nataka niwashike. Sasa ndio hawa watu nimepigiwa simu na neighbor, hadi sikukuwa nimefika pale hivyo kwa stage nika
Are you looking for a land? Worry no more as West Home present to you fertile and productive land at a very affordable price. The lands are located in Vihiga and Bomet County. They are also around social amenities and have ready title deeds for direct transfer. Get your 50 by 100 at 200,000 Kenyan shillings. West Homes, we deliver your luxury dream home.
Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Imekuwa wonderful day, wonderful week, wonderful month manze, and we are hoping to be a wonderful year kwa sababu ni mengi yamefanyika. God has blessed us with a lot of things despite the challenges hapa si pale, but we thank God because everything is because of him. So it may happen that this client has been calling me according to my call logs. Wakati nilikuja kupitia nikapata amenipigia for long sana na nafikiri miezi 2, si ndio?
Eh, hata ni zaidi.
Zaidi ya miezi 2.
Eh.
Okay. So guys, wakati nilipata hivyo nikasema ni sawa, but leo nilipata missed call before sasa I called. Nilipata missed call, then I went through my call logs. Huwa na cheki naangalia ni kina nani wamenitafuta sana. So nikapata this lady has been looking for me and it is good to take care of somebody mwenye anakutafuta. So nikampigia simu akaniambia, nimekuwa nikikutafuta, oh sijui nini. Design alikuwa anaongea hakuwa poa. In fact hata at least sasa hivi venye namuona anakaa poa. Kwa sababu that is what made me rush here. Nikuje nimuone, nimsikie vile anasema ili tuone kama kuna vile tunaweza kasuluhisha ambapo hatujui makosa yako wapi. Karibu sana madam.
Asante sana.
Yes.
Nakushukuru kwa kunishughulikia na nasema tu Mungu akubariki juu kuongea tu ukweli, hata sijui niseme nini, ni furaha yangu zaidi kwa moyo wangu na nakushukuru sana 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 juu sio wengi wanakimbilianga kuchukulia mtu akiwa na kilio. Sio wengi saa hii maisha yenye tuko ama hii generation watakuchukulia serious. Juu saa hii kuna watu wengi wanatakanga saa yenye tu uko na machozi, wengine wanatakanga tu, wengine wanafurahia, wengine wanalia, wengine wanakuhurumia. So mi nimekutafuta sana juu ya issue ya marriages. Nasikia Unashughulikianga hizo maneno, so I hope nikiongea na wewe I will heal in my heart and my mind itakuwa settle. So
On my side, I thank God kama hiyo ndo habari imekufikia. But tunasemanga sisi ni binadamu. Sisi kama wanadamu tuna play ile part yetu, then we let God amalizie mahali pake. So according to your call uliniambia there's something happening that is kitu ambacho si kizuri.
Ni ukweli.
So nikasikiza ulikuwa unaongea una hema sana na hasira. What was the problem?
The problem imekuwa bwana yangu anaitwa Baba Njoki. So tumekuwa tumekaa na yeye like 15 years. Lakini like 10 years ago tulikuwa na maisha mzuri, hakuna makelele kwa nyumba, hakuna mateso, maisha ilikuwa poa, nikitaka kitu alikuwa ananinunulia. But hii miaka 5 ya juu amekuja tu kugeuka all of a sudden. So nikashindwa ni nini mbaya, what is wrong with him. Sa nashukuru tu Mungu juu nimekupata. Nimejaribu kutafuta usaidizi sana sana, nimeshindwa, lakini venye niliona tu acha tu nikutafute na ni open my heart to you so tupate solution. Shida imeanzia hapa like 8 months ago alikuja kwa nyumba. Siku ya kwanza alikuja ameboeka, hana story mingi na mimi, hataki story na mimi, nikajua acha ninyamaze. So juu ile attitude alikuja nayo kwa nyumba nilishindwa, sasa huyu siwezi muapproach na furaha juu amekuja kama amejam sana. So wakati wenye alikuja kama amejam, akakaa chini, nikamwekea chakula, akauma vijiko mbili, akasema, "Hii chakula aki imekuwa na chumvi mingi sana, alafu umeniwekea pilipili na unajua sikulangi." Sasa nikashindwa, kwani leo ndiye amekataa pilipili na venye huwa anapenda? So nikasikia kuna kitu nimekosa. Sa nikajaribu kumwongelesha, ni nini baby, ni nini dear? Akaniambia, mi sina haja na wewe na kutokana na saa hii sitaki mambo yako na utoke uende. Sasa nikamuuliza, kwani nimekukosea na nini? Hadi nikifanya aje haoni uzuri wangu, hadi nikifanya nini hakuna uzuri anaona. So ikafikia to an extent nikasema acha niombe usaidizi. For the first place nikaomba usaidizi kwa mchungaji wangu. Hiyo ndio ilikuwa hatua ya kwanza. Venye nilienda huko, mchungaji akaniuliza nini ni mbaya, nikamuelezea. So venye nilimuelezea, akampigia simu, akatukana huyo mchungaji, akamuongelesha maneno magumu mazito sana. Sa nikahuzunika tena, nikashindwa sasa hapa ndio napotelea, lakini mchungaji akaniombea na akaniambia niende ni feel free, Mungu atanisaidia. So nikaona hiyo sikuridhika nayo, nikaenda tena bado.
Ningetaka kukuuliza, kuna wakati umesema alikuambia utoke uende. Ulitoka ama ilikuwa kugombana tu alafu mkamaliza?
Sikutoka, hapana. Sasa hapo ndio nilichukua an action ya kwenda kwa mtumishi.
Kulikuwa na your husband ni mtu ni violent man?
Eh, anapenda vurugu sana.
Ni mtu ashai kupiga?
Hapana, hajai nipiga, lakini ile tu makelele, mahasira, kugonganisha vitu, ukimpea chakula anapiga teke, hiyo kuharass watoto tukiwa tumekosana, lakini kwa vita hapana.
Okay.
Eh.
Sawa, endelea.
So venye alikuja nikaona huyo mtumishi amenisaidia tu na kuniambia Mungu anisaidie. So nikachukua another action kwenda kwa wazazi wake na au brother zake na masista. So
family members.
Walikuanga na a gathering, kulikuanga na get together huko kwao. So nikasema this is an opportunity to me ya kumuelezea. So venye nilifika hapo, venye nilimuona venye ana behave kwa hao watu wao, I wish ungekuwa hapo director, ungeona tu hiyo picha. Alikuwa mzuri kabisa na ni mzuri kwa wengine, but ikifika kwangu, hata sijui niseme nini. Ikifika kwa watoto, lakini kuna aka katoto kadogo nakapenda sana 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 sana, lakini Mi nilisikia tu kutoa machozi nikiimagine madharau yenye ananifanyia, na hapa mbele ya watu wao anajifanya tu mzuri.
Usijali. Take heart. Yeah, tafadhali.
Sasa nikashindwa nitamfanya aje.
My sister, don't cry. Don't cry.
Sasa kila saa mimi nimeishi tu kulia kwa nyumba, najifungia kwa nyumba, sitaki maneno ya watu juu hata ukitokea kwa barabara akupate na mtu anaanza tu makelele, anakuuliza kwa nini unaongea na watu, yaani anatakanga tu mimi nikae peke.
Sorry.
Thank you.
Sorry.
Asante. Sasa ikafikia mahali nimetafuta usaidizi kila mahali, hakuna mtu ananisaidia. So kama tungekuwa tumepatana na wewe, ile action yenye nilichukua after kuona hakuna mtu wa huku ananisaidia, niliona acha tu nikae tu hivyo, nikae hivyo peke yangu. Juu sasa kila saa naishingi tu na huzuni, nasikianga tu kulia, hadi ukimfanyia nini, hadi ukifanya nini, lakini yeye akifanya kitu kidogo tu anatakanga ushinde ukimsifu, lakini wewe hakuna uzuri wako anaonanga.
Pole. So ni action gani ulichukua kwani? Kwa sababu mimi it's not like I am not understanding their story, but according to the way ulinipigia na the way unasema hapa sija ku understand vizuri. Kulingana na vile ulikuwa unaongea hiyo time ingine, ulikuwa unaongea na hurry sana, in a hurry, like there is something that is happening which is not right. So what exactly ama kukuaje?
Shida yenye iko, alienda kwa bafu asubuhi moja akijitayarisha aende job. So akaachanga simu hapo kwa kiti. So venye nilichukua message ikaingia kwa simu yake. So venye niliona hiyo message, simu yake haikukuwa na password. So niliswipe tu hivi then ikafunguka. Nikasoma hiyo message. Venye nilisoma message nikaona, "Hi my dear, umelala aje? Mambo my love, umeamka aje? Morning sweetie." Message sasa kama hizo. Then nikasikia tena nimeenda chini, nikashindwa sasa kwa nini ananifanyia madharau kama hii. Ameona mimi sio wa maana after kupata uto tutoto na nitwake. Sasa nashindwa wanaume wanatakanga aje? Ukifanya hivi sio vizuri, ukifanya hivi hakuna uzuri wako wanaonanga. Sasa mi nikashindwa saa nitafanya aje? So nika assume sijaona hiyo message, akatoka kwa bafu, then nikachukua chai nikamwekea. Hiyo siku alikunywa chai then akaenda job. After alienda job sasa ndio nikasema tu acha nitulie kidogo, nisikie tu akili zangu zimerelax. So wakati nimetulia tu hapo kwa kiti, machozi tu tena ilianza kutoka. Sasa nashindwa ni nini mbaya na yeye, ni nini mbaya na yeye, ni nini nimemfanyia, ni nini naweza kuwa nimemkosea. Ukimuuliza akujibu, ukifanya nini hakuna kitu anataka. Lakini maisha ya ndoa sio rahisi. Ndoa ni ngumu sana, na wenye wako kwa ndoa tu nitawaambia tu, ikikushinda usijiforce na mtu, afadhali kwanza uondoke ndio at least uweze kuheal. Juu sasa mi mambo yenye nilichukua ni mengi sana na yenye nimepitia ni mengi sana, madharau mpaka anakuja ananirushanishia manguo nalala nje, nafanya aje hivyo vitu mbaya tu sana. Anapita hivyo na wasichana na mashopping, lakini mimi anapita tu mahali niko na sahii hadi hakutuachia hadi chakula, hakutuachia hadi kitu ya kukula. Saa ingine ameacha 50 anakuja hadi kukuuliza change.
Take your time, please. So far uliamua kufanya nini? Uliamua kuondokea pia wewe? Ache kushinda kiko stress.
Sikuamua kuondoka.
Take your time. Kama unasikia emotions maybe zimekucontrol sana, maybe tunaweza kukupea nafasi kwanza utulie, alafu tuendelee baadaye kidogo.
Maisha ni magumu, acha tu nijikaze. Hatua yenye nilichukua, kama ningekuwa nimekuona singefikia hapo, lakini sikuwa na otherwise juu, lakini naweza sihi watu sana, usiwahi.
Kwani umefanya nini? Unajua pia unaniogopesha ukisema tu ulichukua, no? Kwani ulifanya nini?
Hapana, usiogope sana.
Yeah. So, Uli nini?
Hapana.
Kwani ulifanya nini? Ulikuja kupata huyo msichana ambaye alikuwa na cheat na bwana yako?
Nilimpata, yes. Na nilimpata na hii njia ya nilidanganya mzee nimeenda kazi. So na yeye akafikiria ni ukweli. Juu anajua tu nakaanga tu hivi napigiwa simu, enda job mahali fulani, kuja squad mahali fulani.
Kibarua, kibarua.
So akachukulia ikiwa serious. But in my mind nilikuwa najua tu sio ukweli, na nikaenda nikajificha mahali. So kwenye huwa tunakaa, one of the neighbors akanipigia simu akaniambia, "Mama Njoki, hapa kuna kasichana kadogo hivi keupe kameingia kwako." So hata sikujali cause ile hatua yenye nilikuwa nimeshachukua ni hatua ingine kali sana na
Kwani ulifanya nini?
Mi hadi wacha tu nisiongee saa hii hapa mbele ya kamera juu hizo maneno hadi haziwezi toka kwa mdomo wangu. Ile tu nauliza tu kama nimenyenyekea sana tu kwa Mungu, Mungu tu aweze kunisamehe juu kitu tu yenye nimefanya hadi siwezi jaribu kutaja hapa kwa kamera juu nilikuwa nimefika tu mwisho, nikakuwa sasa ni kama niko desperate. So
Hapo kwa Mungu akusamehe sijaelewa, kwani umefanya nini? Umeua?
Hapana, sijaua.
Umefanya nini?
Sijaua, lakini tunaomba msamaha kwa Mungu. Naomba tu Mungu anisamehe. Mungu tu anisamehe. Tu sasa.
Najua ni vizuri unielezee ili niweze kujua juu mimi sielewi kitu yote. Ulifanya nini kwani?
Usijali venye nilifanya, lakini nilifanya hivyo tu ndio iwe funzo kwa watu wengine.
Ni kitu labda hata kama ni chini ya kamera, kando ya kamera unaweza nielezea ama unaweza fanya nione maybe.
Naweza penda tu tuende ukajionee juu hadi saa hii wako kwa nyumba.
Au kwa nyumba bwana yako na huyo msichana ama?
Si ndio bwana yangu na huyo msichana ni kasichana kadogo hivi keupe. Kanavaa tu mini skirt. Sasa sijui ama kanavaa hivyo ndio kavutilie bwana za wenyewe.
So sasa wako kwa nyumba?
Sahii wako kwa nyumba, hata ukitaka twende nitakuonyesha. Juu sio mbali kutoka hapa.
Sio mbali.
Sio mbali.
Na umesema ni kama ni kitu ina involve mauaji, si tuambie tu involve karao pia, tuende na polisi.
Hapana, hakuna haja ya polisi, twende tu na wewe.
Okay. Sawa sawa basi. My people, let's do what you're going to do. I don't have any other thing. But pole sana mama.
Asante.
We're hoping for the best and God will be good for you. Ama will have mercy on you if pia wewe unamwamini. Sawa. Maybe wherever you are, kama ni usiku lala salama, kama ni mchana shinda salama. Asante.